Ushikamano wenyewe kutafuta uhuru. Uhuru wa kitu gani? Tukasimama sawa. Mama kauliza hoja nzito. Bahati alijibiwa kwamba uhuru kuondoa unyonge, kuondoa dhuluma, kuondoa shida, kuondoa kuogopana. Na
Katika makao makuu ya chama cha Afro Shirazi Party mnamo Aprili 7 mwaka 1972, ulisikika mlio wa risasi na mtaa wote ukatulia kimya kwa muda wa sekunde 10 hivi, huku kila mtu akijiuliza ni baruti imepigwa na watoto wanaocheza mtaani hapo ama ni wapasua mawe wametumia baruti kupasua mwamba kwa ajili ya ujenzi. Ile fumba na kufumbua macho katika kikundi cha wazee waliokuwa wameketi na kucheza bao la kete huku akishushia gahawa karibu na eneo hilo, alionekana mzee mmoja akienda chini huku damu zikimchuruzika mwilini. Hii ni historia ya rais wa kwanza wa Zanzibar iliyoandaliwa na kusimuliwa kwako na Mipasco Tuliano. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0757567253. Andika Pasco Kipaka kwa Instagram utanipata. Moja kati ya matukio makubwa kabisa na ya kihistoria yaliyowahi kutokea visiwani Zanzibar, ambayo hata leo hii umuulize mtoto wa darasa la 4 atakueleza, ni kifo cha mzee Abeid Amani Karume ambaye aliuawa Aprili 7 mwaka 1972 kwa kupigwa risasi. Kwani huyu mzee Karume alikuwa ni nani? Agosti 4 mwaka 1905 katika kitongoji cha Pongwe huko Mwera, wilaya ya Magharibi, visiwani Zanzibar, alizaliwa Abeid Amani Karume, mwanasiasa aliyevikomboa visiwa vya Pemba na Unguja kutoka kwa watawala waliolitawala eneo hilo kwa zaidi ya miongo 50. Akatenda mema kwa kadri alivyoweza, lakini walimwengu bwana wakamuua kwa kumuua kikatili kabisa, tena bila huruma. Wakati akiwa mdogo alikuwa akifanya kazi katika bandari kabla hajawa na ndoto ya kuingia katika siasa, ambayo ilimtoa kimasomaso na kuandikwa katika kitabu cha watu wenye historia zao duniani kote. Karume aliondoka visiwani Zanzibar baada ya kukutana na baadhi ya wanafalsafa na wakombozi wa bara la Afrika, akiwemo rais wa Malawi kwa wakati huo Bwana Kamuzu Banda, ambaye alimchukua na kumpeleka katika jiji la London nchini Uingereza ili apate elimu ya kimagharibi. Abeid Karume ni mtoto wa kwanza kuzaliwa katika familia ya watoto watano ya mzee Amani Karume pamoja na Amina binti Kadiri, ambaye wengi walimjua kwa jina la Amina Kadudu. Kati ya ndugu zake hao wanne wa baba mmoja na mama mmoja, wanaume walikuwa wawili na wanawake wawili, na wote walifariki kabla ya mzee Karume kuuawa mwaka 1972. Kama ilivyokuwa kwa binadamu katika kutafuta elimu, mzee Karume alianza masomo yake mwaka 1909 katika shule ya Mwera, mwaka ambao ndio alifariki baba yake mzazi. Katika mwaka 1913, wakati akiwa na umri wa miaka 8, mama yake alimchukua na kumpeleka mjini Unguja kuendelea na masomo, ambapo alitumia miaka 3 hadi kumaliza elimu ya darasa la 8. Baada ya mzee Karume kumaliza masomo yake ya darasa la 8, alionekana kuvutiwa sana na kazi za bandari, na wakati huo bandari ya Zanzibar ndio ilikuwa kubwa Afrika Mashariki na kituo kikuu cha biashara katika eneo zima la Afrika Mashariki. Lakini pia meli za Marekani, Uingereza, Ufaransa na Italia zilitia nanga Zanzibar kupakia na kupakua bidhaa mbalimbali, huku meli nyingine zilifika kuchukua maji safi ya kunywa yatokayo katika chemchemu ya Mwanyanya. Mzee Karume kwa vile alipendelea sana kazi ya ubaharia, alimuomba Mzee Juma afuatane naye ili kumuunganishia japo kazi ya kibarua katika meli zinazofika bandarini Zanzibar. Ombi lilikubaliwa na alichukuliwa na kupata ajira kwa muda. Kutokana na kazi yake hiyo, Karume alikutana na baharia wa nchi mbalimbali na hivyo kuvutiwa sana na uzuri wa maisha ya ubaharia, hali ambayo ilimfanya kuomba ruhusa kwa mama yake ili afanye kazi melini. Mwanzoni mama yake alikataa ombi hilo, lakini baadaye alikubali baada ya kuambiwa kuwa mwanawe hatasafiri maeneo ya mbali ya Zanzibar. Ilipofika mwaka 1920, Karume alikubaliwa kuwa baharia na kufanya kazi katika meli ya Golden Crown, na aliendelea kufanya kazi hiyo mpaka mwaka 1938 Alipoacha kazi hiyo baada ya kupokea ushauri wa mama yake mzazi kuacha kazi hiyo kutokana na kuzorota kwa hali ya usalama duniani. Baada ya kuwashauri wenzake, Karume alipata watu 6 waliokubali kujiunga naye katika chama cha mabaharia katika visiwa vya Pemba na Unguja. Kati ya vijana hao walikuwepo Bakari Jabu, Miraji Mselem, Juma Maalim, Ismail Mbaruk, Mbaruk Salim pamoja na Kitwana Suedi. Chama kilipata usajili Agosti 30 mwaka 1949 na makao makuu yake yalikuwa katika eneo la Kisima Majongoo. Na kuanzia hapo ndipo tunaweza sema kuwa ulikuwa ni mwanzo sasa wa Mzee Karume kuingia katika uwanja wa siasa. Kuundwa kwa chama cha Zanzibar Nationalist Party ZNP mapema katika miaka 50 na kutolewa kwa mapendekezo ya kufanyika uchaguzi mkuu wa kwanza wa Zanzibar katika mwaka 1957 kuliwafanya viongozi wa Jumuiya ya Waafrika, yaani African Association, waone umuhimu wa kushirikiana. Viongozi hao waliona ulazima wa kuungana kwa kitu kimoja kupigania uhuru. Hivyo jumuiya ya Shirazi Association ilimtumia Haji Khatibu aliyekuwa rafiki mkubwa wa Abeid Karume apeleke wazo la kuunganisha jumuiya ya Waafrika na jumuiya ya Washirazi. Kabla ya kukutana, kila jumuiya ilifanya kikao cha faragha kujadili ajenda ya mkutano na walikubaliana kupendekeza jina la Abeid Karume kutoka African Association kuwa rais wa chama kilichokuwa kinaundwa. Viongozi wa jumuiya hizo walikubaliana kukutana kuanzia Februari mosi mpaka 5 mwaka 1957. Mkutano huo ulifanyika kama ulivyopangwa hapo Mwembe Kisonge nyumbani kwa Karume chini ya mwenyekiti Muhidini Ali Omari. Kwa wakati huo nyumba hiyo ya Abeid Karume aliishi Haji Saleh na Haji Ali Mnonga. Mkutano huo ulimalizika jioni ya Februari 5 mwaka 1957 kwa viongozi hao kukubaliana kuunganisha Shirazi Association na African Association na kuunda chama kilichoitwa Afro Shirazi Union, na baadaye chama hicho kiliitwa Afro Shirazi Party ASP.
Mwaka wa 1957 kiliundwa chama cha Afro Shirazi Party kwa madhumuni ya kugombania uhuru wa visiwani Unguja na Pemba. Uhuru wenyewe, wananchi wa visiwa hivyo wajitawale wenyewe, wapate serikali chini ya mamlaka yao wenyewe, waondoe ukoloni wa kila namna tunaojua na usiojua, wote ung'oke. Baada ya masikilizano tukakiunda chama cha Afro Shirazi Party. Katika mkutano wetu mkubwa.
Chama cha Afro Shirazi Party kilimteua Karume kuwa rais wa chama. Mwaka 1947 ziliundwa serikali za mitaa na baraza la manispaa lilianzishwa mwaka 1954. Abeid Karume alichaguliwa kuwa diwani. Baadaye Juni mwaka huo Karume alikwenda Ghana kuhudhuria sherehe ya uhuru wa taifa hilo, na safari hiyo ilikuwa ni kwa mwaliko wa kiongozi wa kwanza wa nchi hiyo Kwame Nkrumah kwa vyama vyote vya kupigania uhuru barani Afrika. Mwaka huo huo Mzee Abeid alipendekezwa na chama cha ASP kuwa mgombea wa kiti cha baraza la kutunga sheria katika jimbo la Ng'ambo katika uchaguzi mkuu wa kwanza wa Zanzibar uliofanyika mwaka 1957, uchaguzi ulioshuhudiwa Mzee Abeid akishinda kwa kishindo. Abeid Karume alichaguliwa tena kuwa mjumbe wa baraza la kutunga sheria katika uchaguzi wa pili wa Januari 1961 katika jimbo la Jang'ombe kupitia tiketi ya chama cha ASP. Mara tu baada ya kumalizika uchaguzi huo mwaka 1961 uliokuwa na utatanishi wa kuunda serikali ya pamoja, Karume alichaguliwa kuwa waziri wa afya na mambo ya kienyeji katika serikali ya pamoja kwa miezi 6. Kabla ya mapinduzi ya Zanzibar ya mnamo mwaka 1964, Mzee Karume alipitia nyadhifa mbalimbali ikiwemo mjumbe wa baraza la kutunga sheria katika jimbo la Kwahani pamoja na Jang'ombe. Pia aliwahi kuhudumu katika Wizara ya Afya akiwa ni waziri wa afya ambaye alishughulikia afya, ujenzi wa nyumba, ajira, serikali za mitaa pamoja na serikali za wilaya. Wakati wa matayarisho ya mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1964, Mzee Abeid Karume alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya watu 14 waliotayarisha mapinduzi hayo kwa siri mno. Basi unaambiwa kuwa siku hiyo ya mapinduzi ilikuwa ni vurugu patashika nguo kuchanika, kwani damu nyingi zilimwagika hasa za wale wazungu na Waarabu waliotawala taifa hilo kwa zaidi ya miongo 50. Kwani damu nyingi zilimwagika hasa za wale wazungu na Waarabu waliolitawala taifa hilo kwa zaidi ya miaka 500 tangu enzi za biashara ya utumwa, na inaelezwa kuwa ni athari ndogo sana zilizojitokeza kwa upande wa Wazanzibari kulinganisha na watawala hao wa kigeni. Na hatimaye akiwa na umri wa miaka 59, Karume alitangazwa kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na vile vile kubaki na wadhifa wake wa rais wa Afro Shirazi Party. Baada ya kuyaongoza mapinduzi ya Zanzibar na kuupindua utawala wa kisultani chini ya Bwana Jamshid bin Abdullah visiwani humo, Mzee Karume akafanikiwa kushika dola na kuwa rais wa kwanza wa Zanzibar mnamo Januari mwaka 1964. Na miezi mitatu baadaye akawa makamu wa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni baada ya kuunganisha nguvu za mataifa machanga ya Tanganyika na Zanzibar, akishirikiana na mwenzake hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini huenda muungano huu pia ulifanyika kwa urahisi kutokana na ukweli kuwa itikadi za Mwalimu Nyerere na Mzee Karume ziliendana. Hapa namaanisha itikadi za kisiasa za ujamaa na kujitegemea.
Nyie mnangojea wale mlioita, mnaita nani? Wataalamu wakwambieni basi. Wakwambieni basi sasa tunakwenda zetu. Wataondoka kweli. Wakoloni walipinduliwa kwa hivyo hivyo, na wale watakao mapinduzi hayo. Na kila wakati mtaalamu kazi yake kurudisha mambo ya nchi chini. Maana wapumbavu kweli hao. Tunasema Tanzania tunataka plani yetu ya ujamaa, kukuza mambo yetu, tuendelee mbele. Wataalamu wetu Waingereza tuendelee mbele vipi? Wao wamekwisha anguka, wameshindwa na ulimwengu.
Katika eneo la Kisiwandui visiwani Zanzibar, alipigwa risasi wakati akicheza mchezo wa bao la kete na wenzake, ambapo aliyemuua naye aliuawa papo hapo na walinzi wa Karume baada ya kutokea kwa tukio hilo. Mapenzi yake katika michezo hayawezi kamwe kusahaulika, hasa mchezo wa bao la kete ambao aliupenda hadi akafa na kete mikononi mwake. Mashabiki wa klabu za Simba na Yanga pia kamwe hawawezi kumsahau shujaa huyu, kwani mwaka 1970 Rais Karume aliialika timu ya Yanga, na hadi hii leo Mzee Karume anakumbukwa kuwa mmoja kati ya watu waliohusika zaidi katika ujenzi wa makao makuu ya timu hiyo ya Yanga inayopatikana katika mitaa ya Jangwani pale jijini Dar es Salaam. Vivyo hivyo katika klabu ya Simba alishiriki katika upatikanaji wa eneo la ujenzi wa jengo la timu hiyo hadi kufanikiwa kukamilika pamoja na kutoa fedha kiasi. Na anatajwa kuwa ndiye chachu ya timu hiyo kuitwa jina la Simba kutoka jina la awali la Sunderland ambalo lilikuwa likitumiwa na klabu hiyo. Na ikumbukwe kuwa kipindi hicho vuguvugu la ukombozi wa bara la Afrika na uzalendo vilikuwa vimepamba moto nchini na nchi za Afrika kwa ujumla. Hata hivyo, Mzee Karume inasadikika kuwa alipendekeza timu hiyo iitwe Simba Mwekundu Sports Club, jina ambalo alisema kuwa linaendana kabisa na utamaduni wa nchi yetu. Mbali na siasa ambayo watu wengi ndio wanamfahamu, lakini alikuwa ni mwanamichezo mahiri akishiriki katika kucheza na kuchangia katika shughuli za michezo ambazo zimekuwa zikichangia kuwapa ajira vijana. Mzee Karume anakumbukwa pia kwa busara zake za kuwataka watu wanaoishi gerezani wasiitwe wafungwa, bali alitaka watu hao wajumuishwe katika kundi la wanafunzi.
Neno langu mimi ni kukumbusha tu kwamba mwaka wa 1967 na 8 tumesema jela zetu za Tanzania huko visiwani lazima tubadilishe mpango. Mpango wenyewe hivi, wafungwa wadogo wadogo hawa wafanyiwe njia ya kuwa wao wanafunzwa mambo ya kujitegemea wenyewe. Halafu tunafurahi sana kuona idara ya gereza imekamata mpango ule wa kujenga majumba huku mashamba kwa kuwahamisha watu hao, na hao watakuwa na makosa fulani fulani ambayo yanayofaa waje huku kufunzwa, maana hii ni school. Tunaibadilisha, si jela tena, school. Hii ni shule ya kuwafunza vijana wetu wabaya wawe wazuri.
Kabla ya Karume kujikita katika harakati za siasa, alifanya kazi ya ubaharia iliyomwezesha kuzunguka nchi nyingi duniani. Inaelezwa kuwa katika kipindi hicho cha ujana wake, alianzisha timu ya mpira wa miguu iliyofahamika kwa jina la African Sports ya visiwani Zanzibar, huku mwenyewe akiwa ni mchezaji katika timu hiyo.
Katika kutambua mchango wa hayati Karume ndani ya historia ya michezo nchini, uwanja zilipo ofisi za makao makuu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF waliamua kuita uwanja wa kumbukumbu ya Karume. Kiongozi huyo hakuishia hapo, alifanikisha ujenzi wa uwanja wa Amani kule visiwani Zanzibar. Katika kuhakikisha vijana wa Kiafrika wanapambana dhidi ya umasikini, Mzee Karume aliwataka vijana visiwani Zanzibar na bara kwa ujumla kufanya kazi kwa bidii hasa kilimo.
Jambo moja ni wajibu wetu tukuambieni vijana. Jambo lenyewe ni hili kwamba msidhani kuwa hii serikali yenu itaendeshwa na watu wasiokuwa nyie. Ni heshima kubwa kila mwananchi leo aliye kijana, aliyosoma au asiyosoma, nia iwe moja. Basi nyinyi vijana msibabaike, gombanieni kama itakavyokuwa. Watu walime sana na nyinyi wenyewe mlime, mpate chakula bora, msilale na njaa.
Hadi kufikia hapo sina la ziada katika makala hii iliyomwangazia moja kati ya wakombozi wa bara la Afrika kutoka katika visiwa vya Pemba na Unguja, Abeid Amani Karume, ikiwa ni kumbukumbu ya kifo chake kilichotokea Aprili 7 mwaka 1972. Langu jina ni Pasco Tuliano, mwandaji na msimulizi wa makala hii. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0757567253. Andika Pasco Kipaka kwa Instagram utanipata.